Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nipende kusema kitu kimoja kwamba wewe unayeambiwa kwamba pokea nyumba, ukasema napokea, pokea gari, napokea, pokea mke, napokea, pokea pesa, napokea. Anayepokea ni wewe au anayepokea ni yule aliyekwambia pokea? Kwa sababu mwisho wa siku yule aliyekwambia pokea, wewe unampa pesa, unampa sadaka, anaondoka. Alafu mwisho wa siku wewe unajikuta huko vile vile miaka yote. Sasa pokea nyumba haifai, pokea gari haifai. Kinachofaa ni kuamka uende ukatafute kile unachokitaka, kwa sababu hata ndege akiwa kwenye mti, akiendelea kukaa kwenye mti akadhani kwamba atapokea, hatapokea. Lazima ashuke kwenye mti ndo apokee. Acha utoto, tafuta pesa, tafuta mali, tafuta nyumba ya ndo utapokea. Lakini ukisema kwamba niendelee kukaa hapa hapa nilipo bila kuchukua maamuzi, utaendelea kukaa hivyo hivyo. Tunaona wakoma walifanya maamuzi ya kuwaendea Washami, wakasema hivi, tukiendelea kukaa hapa hapa tulipo tutakufa na njaa, bado tuwaendee wale Washami, wakituhifadhi hai okay, wakituua okay. Lakini walipofanya maamuzi wakawaendea Washami, tunaona kilichotokea. Mungu aliwashikilizia kishindo cha magari, cha farasi, cha wapanda farasi. Washami wakatimua mbio, na wale wakoma wakajipatia chakula, wakala, wakashiba, wakachukua vingine wakaenda kaficha, maisha yakaendelea. Lakini wewe ukalia, pokea, napokea nyumba, napokea, pokea gari, napokea, I am receive. Utakaa kureceive, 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 utapokea chochote, utakaa katika mahangaiko miaka yote. Fanya maamuzi, fanya kazi, jitume, jitoe, fanya kazi. Vitu vyote vinapatikana kwa kufanya kazi, lakini sio kwa kusema kwamba kwa kutabiriwa, pokea gari, pokea nyumba, sio pokea nini. Huo ni uongo mtupu. Mnaibiwa, mnaibiwa, mnaibiwa. Kuwa na uelewa, jiongeze. Kuwa na uelewa, jiongeze. Acha mambo ya kutabiriwa na manabii wa uongo wanawatabiria ujinga, na nyinyi mnakubali tu. Mtaibiwa sana sana sana.